Karibu mtazamaji tena, nikushukuru kwa sababu ya nafasi yako, nikushukuru tena kwa sababu ya kurudi katika channel hii ili kunisikiliza. Leo ningependa niongee kuhusu jambo kidogo, na jambo hili limekuwa ni donda dugu sana katika jamii. Nataka niongee kidogo kuhusu habari ya kuondoa umaskini maishani. Kuondoa umaskini maishani. Ni mbinu gani ambazo mtu unaweza ukazitumia ili ukaepuka na umaskini? Kwa sababu umasikini imekuwa ni janga ambalo limewapata watu wengi duniani, ikiwemo wewe, ikiwemo na mimi. Lakini katika mbinu hizi tutafika mahali ambapo hatutakuwa wahitaji kabisa, ama hatutakuwa watu wenye kuombaomba. Tutakuwa tunapunguza mizigo kwa watu ambao wako mbele yetu na wale ambao wako nyuma yetu pia, ili pia na sisi tuweze kuishi maisha ya kujitegemea. Sasa nataka nilete kipindi hiki cha kuondoa umasikini maishani. Kuondoa umasikini maishani ni tofauti na kuondoa umasikini katika jamii, sababu kwa habari ya kuondoa umasikini katika jamii hiyo nitaizungumzia katika somo lijalo. Leo nataka niongee kuhusu habari ya kuondoa umasikini maishani, maana yake personal responsibility. Hili ni jukumu la mtu binafsi, si watu wengi. Ni wewe na peke yako ujipange vile utakavyotengeneza mambo yako. Sasa ni njia gani hizi ambazo tunaweza tukazipita ili tukaondoa umasikini katika maisha yetu? Njia ya kwanza ni kutafuta Mungu kwa bidii na utakatifu wake. Njia ya pili ni kufanya kazi kwa bidii. Njia ya tatu ni kuwa makini na matumizi. Hizo vipengele vitatu hivyo ndivyo ninavyotaka kuvizungumzia kwa wakati huu wa sasa ambao uko mbele yetu. Pengine tuanze katika kipengele kile cha kwanza ambacho kinasema kumtafuta Mungu kwa bidii. Hiki kipengele ukiangalia kidogo katika kitabu cha Mathayo 6:33, kwa sababu tunaangalia habari ya kupunguza umaskini katika jamii, katika maisha yetu. Hiyo ndiyo habari ambayo tunaiangalia kwa wakati wa sasa. Tutapunguzaje umaskini katika maisha yetu? Kitabu cha Mathayo 6:33 inasema hivi. 6:33 inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kuna habari ya kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote tutazidishiwa. Hiyo ni special kwa sababu ya wale wacha Mungu tu ndio ambao wamepewa mgao huo. Sasa kuna mlango ambao Mungu aweza akaufungua katika maisha yako, ni kwa sababu umedumu katika kumtafuta kwa bidii, umedumu katika utakatifu, umedumu katika kutimiza haki yake. Hapo kuna milango ambayo huwa anaifungua maishani mwako, na anapoifungua hiyo milango maishani mwako, baraka zinamiminika ndani ya maisha yako. Sasa wale wote waliomtafuta Mungu kwa bidii, kuna vitu Mungu aliviruhusu ili vije katika maisha yao. Na hata wewe pia utakapochukua hilo jukumu la kumtafuta Mungu kwa bidii, kuna vitu ataviruhusu vije katika maisha yako. Mfano wake ni kama yule ndege wa angani ambaye halimi wala havuni, bali yuwajua siri. Sasa siri hii ni gani? Kumbe siri hii iko kwa kumtafuta Mungu kwa bidii, na mengine yote utazidishiwa. Utazidishiwa katika hali gani? Pengine tuangalie kitabu kimoja hapa tuone utazidishiwa katika hali gani. Hii haina maana ya kuwa uwe mvivu, hapana, kwa sababu imetupasa kuifanya kazi ya Mungu maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kuifanya kazi tena. Sasa hapa hakuna swala la mchezo wala swala la kucheza. Hapa ni bidii inahitajika katika kila jambo unalolitenda. Utakapomtafuta Mungu, Biblia inasema mtafute Mungu kwa bidii, utakatifu wake na haki yake, ili mengine uzidishiwe. Sasa mengine yanazidi vipi wakati unamtafuta Mungu kwa bidii? Inazidi katika hali hii. Kitabu ni Mhubiri 2:26 inasema, 26 inasema, Mhubiri 2:26 inasema hivi: kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia hekima na maarifa na furaha, bali mkosaji humpa tabu ili kukusanya na kututa, apate kumpa huyo ambaye Mungu amridhia. Mungu anasema yeye akikupenda anafanya mambo ya ajabu sana maishani mwako. Anawapa wale wengine ambao wanakuzunguka mizigo mizito, wale wasio haki anawapa mizigo mizito katika maisha yao, watafute, wakusanye, kisha wakuletee.
Hiyo ndio mlango ambaye amesema tukimtafuta yeye kwa bidii, mengine anaruhusu yanaingia maishani mwetu. Kumbe anaruhusu kupitia watu ambao wametuzunguka. Na ndio ukimtafuta Mungu kweli kweli, lazima afungue milango yako. Anafungua katika hali hiyo. Anasema anakupa hekima na maarifa na ufahamu, bali wale wakosaji anawapa mizigo mizito kukusanya na kututa na kumletea mwenye haki. Sasa anapomletea mwenye haki, hapo ndipo sasa huyo mwenye haki milango yake inafunguka na anaanza kuona baraka ya Mungu maishani mwake. Ndiposa ukisoma kitabu cha Mithali 11 kubwa ndogo mstari wa 8 inasema, mwenye haki huokolewa katika dhiki na mtu mwovu ataingia badala yake. Sasa ile dhiki ambayo ingekupata maishani, Mungu anakuondolea na yule mwovu anaingia badala yake. Ndiposa nimekuambia Mungu anawabebesha wale wasio haki mizigo, na wewe ambaye ni mcha Mungu na mwenye haki unakuwa katika hali ya salama kabisa. Sasa hiyo ni njia moja ambayo huwa inafungua milango kabisa ya mwanadamu, lakini ni special tu kwa wale ambao wataelewa Mungu ni nini, kwa sababu watu wana hali tofauti tofauti katika dunia hii, na kila mtu anajua vile anavyoendesha maisha yake, lakini Mungu alitaka tuendeshe maisha kwa hali ile ya kumcha, ya kumcha yeye, ya kumtafuta yeye na kumtumikia yeye, na mengine hayo yote aruhusu yaingie maishani mwetu. Kipengele cha pili hapa ambapo ningependa nikiongelee kidogo ni kufanya kazi kwa bidii. Sasa hapa tumerudi kwa suala la kazi ya kawaida hii. Hii kazi ya kawaida ambayo unaamuka saa 12 asubuhi, alafu unaenda kupambana kule, kisha ikifika jioni unarudi. Hiyo pia ni kazi ambayo inafungua milango katika maisha ya mwanadamu, kufanya kazi kwa bidii. Katika kitabu cha Mithali 10 kubwa mstari mdogo wa 4 inasema hivi: atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali yule ambaye atenda mambo kwa mkono wa bidii atatajirika. Hivyo ndivyo Mungu alivyotaka wanadamu waishi. Sasa kutenda mambo kwa mkono wa bidii ni kujishughulisha na kitu ambacho kitafanya uwe busy, kujishughulisha na vitu ambavyo vinazalisha. Tuwe wabunifu, tubuni miradi, tubuni mambo, tubuni vitu ambavyo vitaleta faida katika maisha yetu, na kila ambacho tunakifikiria kukifanya tukifanye kwa bidii yote, kwa sababu tukiweka udhaifu ndani yake tunatangaza umasikini maishani mwetu. Lakini tutakapofanya mambo kwa mkono wa bidii, unaambiwa hakika mkono wa bidii hutajirisha. Sasa katika njia hiyo ambayo ndiyo njia ya pili ya kufanya tuondoe umasikini katika maisha yetu, Mungu anasema tufanye kazi zetu kwa bidii ili atufungulie milango. Tuwe wabunifu, tufanye miradi tofauti tofauti, tujishughulishe na hili, tujishughulishe na hili. Ndiposa Paulo katika kitabu cha Tesalonike wa pili 3 kubwa mstari mdogo wa 10 anasema ya kwamba asiyefanya kazi na asile. Mungu hakutaka mtu ale bila kufanya kazi. Mungu alitaka mtu apate riziki ni kwa sababu amefanya kazi. Ndiposa katika kitabu cha Matendo ya Mitume 20 kubwa ndogo 33 Paulo ana neno ambalo anatuambia katika andiko hilo. Matendo ya Mitume 20 kubwa ndogo 33 inasema hivi. 20 kubwa ndogo 33 Matendo ya Mitume inasema hivi. Inasema hivi. 20 kubwa ndogo 33 inasema, sikutumaini fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote niliyowaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imetupasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Paulo anasema mimi katika mikono yangu hii nimejishughulisha na mambo ambayo imekuwa faida kwangu na faida pia kwa wengine. Sasa ukiona mtu imefika wakati amejishughulisha na mambo yake mpaka yamekawa mazuri, mpaka ameanza kushughulikia na wengine, huyo mtu hana kitu ambacho tena kinaitwa uhitaji ndani mwake. Kama anao si mwingi kama yule ambaye hajajishughulisha na mambo hayo kabisa. Sasa Paulo alikuwa amefanya hiyo kazi yote mpaka amefika kiwango hicho, na akasema pia nimeshughulika na kusaidia wengine.
Kama vile Yesu alivyosema katika maneno yake ya kwamba ni heri mkono unaotoa kuliko mkono unaopokea. Heri mkono unaotoa kuliko mkono unaopokea. Watu wengi wamekuwa wavivu, wanataka tu kupokea, pokea, pokea tu, lakini hawataki kutoa. Kwa sababu wewe ikiwa ni mtu ambaye hujishughulishi na kazi ya mikono yako ama na mambo yako, wewe utabaki tu kungoja tu usaidiwe, lakini wewe hutawahi saidia mtu. Lengo la Mungu lilikuwa ni kwamba tuende mpaka viwango vya kusaidia na wengine, tusiwe tu watu ambao wakutaka kujisaidia. Ndiposa ukiangalia kitabu cha Wafilipi 2:4 inasema, Wafilipi 2:4 inasema habari ya mambo hayo. Katika hali hiyo inasema hivi, inasema kila mtu na asiangalie mambo ya kwake mwenyewe, bali kila mtu aangalie na faida ya wengine. Na inaendelea ikisema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo pia ilikuwa ndani ya Kristo Yesu. Kumbe Kristo Yesu naye pia hakuwa anaangalia mambo ya kwake mwenyewe. Na ukiona mtu imefika wakati haangalii mambo ya kwake, ina maana ameishughulikia kwa kiwango fulani mpaka anajishughulisha na mambo ya wengine. Hivyo ndivyo Mungu alivyotaka. Sasa andiko hilo linasema katika habari hii. Hebu tusome Mhubiri 11:6. Kitabu cha Mhubiri 11:6 inasema hivi. Inasema Mhubiri 11:6 inasema, asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako, kwa maana wewe hujui zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au ni hii, au kama zote zitafaa sawasawa. Unaambiwa usubuhi panda mbegu yako, wala jioni usizuie mkono wako, kwa sababu hujui ni mbegu gani itakayofanikiwa katika hizo mbili, kama ni ile uliyopanda usubuhi ama kama ni ile uliyopanda jioni. Sasa lazima uwe unajishughulisha usubuhi, uwe unajishughulisha jioni. Huwezi kuwa tu umekaa wewe hushughuliki na chochote, ama kama ulishughulika na kitu muda uliopita, muda mwingine unaobaki unautumia kwa hali za ovyo kabisa maishani mwako. Hiyo haitakufaa. Shughulika usubuhi, shughulika jioni. Hujui ni mbegu gani itakayofanya vizuri katika maisha yako. Utakapopita katika hatua hizo zote, zinaweza zikaondoa umaskini katika maisha yako. Na tuone kitu cha mwisho. Watu wengi Mungu amewabariki kweli, ameweka baraka nyingi sana katika mikono yao, katika uwezo wao. Lakini kitu cha tatu ni kwamba hawako makini na matumizi. Kipengele cha tatu kinasema kuwa makini kwa matumizi. Habari ya kuwa makini na matumizi ni kwamba vile ulivyovipata, hivyo unavyovipata hivyo, ukiwa makini navyo utaondoa umaskini katika maisha yako. Tatizo ni kwamba watu wanaviona tu kuwa ni vichache, ndiposa sasa wanaendelea kuwa maskini na wanavitumia vibaya, wakidhani eti pengine kuna siku watakuja kupata vingi. Watu wanapenda maisha ya gambling, hawataki vile vichache wanavyopata kuvitunza na kuvilinda vizuri ili viwe vikubwa. Wanafanya kitu kinaitwa tu gambling, wanadhani kuwa wataangukia. Sasa vile vichache wanavitoa tu ovyo ovyo ama wanavitapanya ovyo ovyo, wakidhani ya kuwa wataangukia, na hii haina kuangukia. Pengine tusome Methali 11 kubwa mstari mdogo wa 16, tuone nayo inasemaje. Methali 11 kubwa mstari mdogo wa 16 inasema hivi. Hili andiko lina vipengele viwili, lina kipengele cha A na kipengele cha B. Mimi ningependa nisome kipengele cha B. Kipengele cha B kinasema, na watu wakali hushika mali siku zote. Watu wakali hushika mali siku zote. Sasa wewe ukiwa ile baraka inayoingia katika mikono yako unaitumia katika hali ambayo sio ya kufaa, basi wewe utakuwa ni masikini siku zote. Lazima uwe mkali kwa mali yako, usije ukaitumia ovyo ovyo. Utakapofanya hivyo, hapo ndipo utakapoondoa umasikini katika maisha yako. Na hivyo ndivyo Mungu alivyotaka watu waondoe umasikini katika maisha yao. Sasa katika njia hizo ambazo nimezitaja hizo, najua ya kuwa zitakusaidia, zitakufaa, zitakutoa katika hatua moja kukupeleka hatua nyingine. Somo litakalofuata baada ya hapo ni kupunguza umasikini katika jamii. Sasa kwa huyu ambaye umenisikiliza katika somo hili la kuondoa umasikini katika jamii, nenda uyafanyie kazi hayo uliyoyasikia. Alafu tena tukutane kwa kipengele kingine kitakachosema kupunguza umasikini katika jamii. Hapo nilikuwa naongelea kuhusu habari ya personal responsibility. Sasa nitakapokuja na somo lingine nitaongea kuhusu responsibility za watu wote kwa ujumla.
Kwa hayo machache ni kushukuru kwa muda wako. Aliyesikia na Bwana ambariki.